Inna awla nnasi biibrahima lalladhina ittabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Waddat ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Ya ahla alkitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun. Ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqqa bilbatili wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 68. Nasema inna aula nnasi bi Ibrahima, watu wanaostahiki kujinasibisha na Ibrahim, wakasema yuko kwenye dini yetu, wakasema Ibrahim ni wetu. Lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata yeye, walioenda mwendo wake, wakashika sunna yake, au ndo watasema Ibrahimu alikuwa kwenye dini yetu, au sisi tuko kwenye dini ya Ibrahimu. Sio Wayahudi wala sio Wakristo. Aya ya nyuma yake tuliyomalizia darsa iliyopita, Allah ametoa jawabu kwenye hoja za watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Wayahudi wanasema Ibrahimu alikuwa Myahudi mtu wao, na Wakristo wanasema Ibrahimu alikuwa ni Mkristo mtu wao. Allah akawakatalia wote, hakuwa mtu wao, hakuwa kwenye dini zao. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Ibrahimu hakuwa kwenye dini ya Uyahudi, wala nasraniyan, wala hakuwa kwenye dini ya Unasara ya Ukristo. Walakin kana hanifan muslima, lakini Ibrahimu alikuwa ni Muislamu mumpwekeshaji mwenye dini ya tauhidi ya kumpwekesha Mola wake muumba wa mbingu na nchi peke yake, na alikuwa ni Muislamu. Wama kana minal mushrikin, na katu hakuwa miongoni mwa washirikina. Za dini za Uyahudi, Ukristo zina ushirikina ndani yake. Ibrahimu hakuwa na ushirikina. Ibrahimu maisha yake yote kapambana na huo ushirikina, akampwekesha Allah peke yake. Aya yetu ya leo inasema inna aula nasi bi Ibrahima, hakika watu wanaostahiki kujinasibisha na dini ya Ibrahim, wakasema Ibrahim ni wetu. Lalladhina tabauhu, ni wale ambao wanaishi kwa kufuata mwendo wake, wamemfuata yeye. Wa hadha nabiyu, na wale wanaomfuata nabii huyu wa sasa Muhammad. Wafuasi wa Muhammad wana haki ya kusema Ibrahimu alikuwa ni wetu, Muislamu, mpwekeshaji, muwahid. Na wafuasi wa mtume huyu wana haki ya kusema hivyo. Kwa hiyo waliomfuata Ibrahimu huko nyuma kabla ya mtume Muhammad wana haki ya kusema Ibrahim alikuwa yuko kwenye dini yao, wanaenda kama alivyoenda yeye. Na watakaokubali kumfuata mtume huyu wa sasa wa mwisho Muhammad wana haki ya kusema Ibrahim alikuwa na dini yetu, alikuwa yuko kwenye dini yetu, ni Muislamu. Na aya zote zinamtakasa kwa kusema kana hanifan muslima, hanifan muslima. Hanifan bimaana dini zote zilizopo duniani zisizokubaliana na tauhidi kazikataa na kapingana nazo. Musliman, kajinyenyekeza kwa Mola wake peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni Muislamu, sio Myahudi wala sio Mkristo. Imezungumzwa historia ya Ibrahim kwenye sura nyingi za Qur'ani. Kwa leo tutosheke na kunukuu kwenye aya 4 ziko kwenye sura ya 16, aya ya 131 mpaka 134. Allah anamzungumzia hapo Ibrahim. Sura ya 16 ni Suratu Nahli. Amemsifia Allah Ibrahim kwa kusema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku minal mushrikin.
Shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Wametajwa sifa tatu kubwa kubwa za Ibrahimu. Ibrahimu mmoja alikuwa ni kama umma, yeye mmoja kana umma, alikuwa ni kama umma, na ndio maana nguvu kubwa ilitumika ya dola za wakati huo kupambana naye mpaka akatiwa motoni akiwa yuhai. Hujue kwamba alikuwa kikwazo kwa maslahi ya watu. Qanitan lillahi, Ibrahimu alikuwa ni mwenye taa ya kudumu kwa Allah, ni mtu mtiifu mnyenyekevu kwa Mola wake. Hanifa, alikataa dini zote zilizopo duniani, kapingana nazo, kakubali dini ya kumpwekesha Mola wake peke yake, hana mshirika. Walam yaku minal mushrikin, na kamwe Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Watu wengi hawaridhiki, hata hao wanaosema ni Waislamu, wanaosema wamemwamini Allah na siku ya mwisho, hawaridhiki na imani peke yake, lazima washirikishe. Na Qur'ani inathibitisha hilo kwenye sura ya 12, Suratu Yusuf mwisho. Allah anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawa wanaosema wanaamini, wengi wao, wengi wa waumini hawamuamini Allah ipasavyo, ila lazima waingize shirki tu japo kidogo. Tauhidi peke yake inawashinda. Kwa hiyo ndani ya hao wanaosema tunamuamini Allah na siku ya mwisho, muna matatizo ya ushirikina pia. Wachache ndo wanaokuwa na hizi sifa zilizotajwa hapa. Qanitan lillahi hanifa, ni mwenye taa ya kudumu kwa Allah. Yeye kazitenga dini zote zilizopo duniani, katosheka na dini ya tauhidi ya kumpwekesha Mola wake peke yake. Kwa hiyo kajisalimisha kwa Mola wake totally, kama tulivyopita kwenye sura ya pili, tuambiwa ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, kama ndo mmeamini kweli, ingieni kwenye Uislamu totally, msiingie partially. Ingieni kwenye Uislamu kwa ujumla wake, msiukopee mambo wala msiuwazimie mambo kutoka sehemu nyingine. Uislamu unajitosheleza. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu, hakika ya huyo shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui wa wazi. Toshekeni na haya mliopangiwa. Dini imekamilika, hamna haja ya kukopa au kuwazima kwenye mila nyingine. Toshekeni na Uislamu wenu. Lakini Allah anasema hawaridhiki watu, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wa hao waumini hawaamini imani ya sawasawa, ila nao wanakuwa wamo kwenye shirki kidogo, lazima wachanganye mambo. Sasa Ibrahimu hakuwa hivyo. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi walam yaku minal mushrikin. Ibrahimu alikuwa ni umma, fikra yake ni pana ya kuwaelekeza watu kwenye haki na kuwatoa kwenye batil, kuwaelekeza watu kwenye njia ya ridhaa ya Allah na kuwatoa watu kwenye machukizo ya Allah. Alikuwa hivyo. Qanitan lillahi, ana taa ya kudumu kwa Mola wake, alikuwa ni mtu mtiifu. Walam yaku minal mushrikin, na katu hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina.
Shakiran li an'umihi, Ibrahim alikuwa ni mwenye kushukuru, alikuwa na tabia ya kushukuru neema za Allah. Hawa wasioridhika na Uislamu wanakuwa ni wenye kukufuru neema za Allah. Hawaikufuru mila, ni Waislamu, lakini wanakufuru neema za Allah. Ni tofauti kufru mila na kufru neema. Ibrahimu hakuzikufuru neema za Mola wake, kashukuru neema zote za Mola wake kwa maneno na vitendo. Ijtabahu, Allah kamteua, wahadahu ila sirati mustaqim, na alimuongoza kwenye njia iliyonyooka. Ibrahimu alikuwa yeye ni mwenye twaa ya kudumu kwa Mola wake, kaelekezwa kwenye njia iliyonyooka. Mtamnasibisha vipi na Uyahudi uliopinda? Mtamnasibisha vipi na Ukristo uliopinda wenye kasoro, waliouharibu waandishi na Mafarisayo? Alikuwa mtu safi, kanyooka Ibrahimu katika ibada ya Mola wake. Wa atainahu fi dunya hasana, Ibrahim tumempa mazuri ya duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye huko akhira ni katika watu wema, yuko katika daraja bora kabisa. Duniani Allah kampa na akhira atampa, kama tulivyofundishwa sisi kuomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukiomba hivyo kwa midomo yetu na vitendo vionyeshe kuwa tunataka hilo, tusiingie kwenye shirki shirki ndogo ndogo na kubwa kubwa. Alafu aya ya 134 sura hiyo ya 16, Allah akamwambia mtume wake Muhammad. Hizo ni nukuu, ananukuliwa mtume. Ibrahimu alikuwa hivi, sivyo wanavyomsifia hawa watu wengine. Thumma auhaina ilaika, huyo ni Ibrahimu alioishi zama hizo kabla yako, kesha hatimaye na wewe tumekuagiza, wewe Muhammad tumekuagiza, anitabi millata Ibrahima, fata ule mwenendo wa Ibrahim, fata dini ya Ibrahim hanifa. Ibrahim kampwekesha Mola wake, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo alilolisimamia Ibrahimu alayhi salam ndilo aliloambiwa mtume wetu alisimamie, ayahuishe yale aliyokuwa nayo mtume Ibrahim, awaelekeze watu kwenye yale ambayo Ibrahim aliwaelekeza watu kwenye zama zake. Kwa hiyo mwendo wa Ibrahim ndio mwendo alioagizwa mtume wetu, mtume wa mwisho Muhammad, aende nao. Hao wameukataa huo mwendo, halafu wanamnasibisha Ibrahim na hizo dini zao walizojipangia. Inna aula nnasi bi Ibrahim, aya yetu ya leo, watu wanaostahiki kujinasibisha na Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata yeye, waliokwenda kwa mwendo wake, waliozishika sera zake zama hizo. Wa hadha nabiyu, na wale wanaomfuata mtume huyu wa sasa wakashika mwendo wake. Hao ndo watu bora wa kujinasibisha na Ibrahim. Walladhina amanu, na watu walioamini imani ya sawasawa. Kwa hiyo waliomfuata Ibrahim, wanaomfuata Muhammad, na wale ambao wanakwenda mwendo anaokwenda nao Muhammad ndo waumini. Hawa wanastahiki kujinasibisha na Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na hao ndio waumini wa kweli, na Allah ndiye kiongozi wao, msimamizi wao. Wallahu waliyul mu'minin, Allah ndiye walii wa waumini. Wadda taifatun min ahli alkitabi, tunahutubiwa sisi Waislamu sasa. Wadda taifatun min ahli alkitabi, wanatamani na wanashughulika, wanajituma kufanya kazi Watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama watapata fursa au ikiwezekana wakupotezeni na nyinyi. Wamechukua tenda katika dunia hii, wao maadamu wameiacha haki, wahakikishe na watu wengine wasiishike haki. Itakuwaje sisi tushika tunaenda pabaya, tuwaachie wengine waishike waende pema? Haiwezekani. Kama mbwai na iwe mbwai, sote tupotee. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi mtakufuru kama walivyokufuru wao, mwende njia moja, muwe sawasawa. Kwa hiyo angalizo kwa wale wanaojinasibisha na imani kweli, waelewe hii hali. Hawa watu wa kitabu kukufuru kwao si kwa bahati mbaya wala si kwa sababu ya ujinga, ni maamuzi ya makusudi waliodhamiria kwenye nafsi zao. Sababu wanazijua wenyewe, labda kupenda starehe ya dunia, maisha ya fahari na mambo mengine. Hawataki kuwa watumwa kudhibitiwa, hili halali, hili haramu, hili fanyeni, hili msifanye. Wanapenda wawe watu huru, watumie akili zao na vipaji vyao. Waddat, yanatamani mataifa hayo, taifatun min ahli alkitabi, yanatamani makundi, baadhi ya watu wa makundi hayo, watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama wataweza au wakifanikiwa, maana ndo wanashughulika kufanya hivyo, wakupotezeni na nyinyi. Unaweza ukabaki Muislamu kwa jina lako, lakini mwenendo unaokwenda ukawa ushatoka kwenye Uislamu, huufati Uislamu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, aya nyingine inasema, tumeshaipita kwenye sura ya pili. Maisha utakayoishi wewe muumini duniani hapa, uelewe kuna haya makundi mawili hayaridhiki na wewe, kundi la Wayahudi wala kundi la Wanasara, hata tattabia millatahum, mpaka uache mila ya Uislamu, hiyo millatul hanifia, usiwe hanifa, uwafuate wao mila zao ambazo zina makosa. Wameletewa correction, warekebishe makosa yao, hawataki. Wanatamani na wewe utoke hapo ulipo kwenye njia ya sawasawa, ufate mwenendo wao. Wama yudhilluna illa anfusahum, juhudi wanayoifanya hawampotezi mtu ila wanapoteza nafsi zao wenyewe. Watafanikiwa kuwapoteza watu, lakini hawamdhuru Allah chochote wala hawamdhulumu Allah chochote, wanajidhulumu wenyewe wao na hao watakaowakubalia wakiwalingania. Allah hadhuriki, hapungukiwi na kitu. Ndio maana huwa anasema wama dhalamuna, juhudi kubwa wamefanya, vitimbi vya hali ya juu kupingana na maamuzi yetu, dini yetu, lakini juhudi zao, mbinu wanazofanya, hawatudhulumu sisi. Wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yazlimun, wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Leo wanafanya wanaoyafanya, wanafurahia, watakuja kuona matokeo ya furaha yao huko mbele, si muda mrefu. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa waumini. Wadda taifatu min ahli lkitabi, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama watafanikiwa wakupotezeni, muachane na hiyo dini ya sawasawa ambayo wao wameikataa, muwafuate wao. Wama yudhilluna illa anfusahum, hawampotezi yoyote ila wanajipoteza wenyewe. Wama yashurun, lakini kwa sasa hawajui hivyo. Sasa wanaiona dunia tamu, wanahangaika kujihakikishia maisha mazuri ya duniani, wakati dunia ni mahala pa mpito na kunakokwendwa kunatakiwa matayarisho, na hapa ndipo yanapofanywa matayarisho ya akhera. Wao hawafanyi matayarisho ya akhera, wanaona duniani wamefika, wanufaike na dunia kabisa. Na mtafsiri ya hizo aya, wadda taifatu min ahli alkitabi, leo tunaondokea ma Ndio wadda taifatu min ahli alkitabi, inna aula nnasi bi Ibrahim, inna aula nnasi bi Ibrahim, hakika watu wanaostahiki kujinasibisha na dini ya Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliokwenda mwendo wake, waliomfuata. Ahaqu nnasi bilintisabi ila Ibrahima, watu wenye haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim, atbauhu, ni wale wafuasi wake wa kweli. Alladhina salaku tariqahu, wale waliopita njia yake, waliokwenda kama alivyokwenda yeye. Wa minhajahu, wakafuata minhaji yake. Fi asrihi, katika zama zake. Wa baadahu, hata baada ya yeye kuondoka duniani, wako watu walifahamu dawa yake na waliishi kwa kuyafanyia kazi mafunzo yake. Wale ndo wana haki ya kujinasibisha na Ibrahim. Wakasema Ibrahim ni kiongozi wetu, ni mtume wetu. Wa hadha nabiyu, na wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni wale wafuasi wa mtume huyu wa sasa, waliomfuata Ibrahim mwenyewe na wanaomfuata mtume huyu wa sasa. Hawa ndo wana haki ya kujinasibisha na Ibrahim. Imefahamika somo hilo eh? Haya. Ahaqu nasi bilintisabi ila Ibrahima, watu wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim, atba'uhu alladhina salaku tariqahu, ni wafuasi wake ambao waliifuata njia yake, wa minhajahu, wakafata sera zake, minhaji yake, fi asrihi, katika zama zake, wa ba'dahu, na walioishi baada ya zama zake, yani baada ya kuondoka yeye Ibrahim, lakini wakafuata ule mwenendo wake. Hawa ndo wenye haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim. Wa hadha nabiyu, na pia wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni wale ambao wamefuata njia, sera ya nabii huyu ambaye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wamemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu, na waumini, yani wanaomfuata Muhammad ndo waumini, lakini wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni walioshika imani ya kweli ya tauhidi, sio yenye ushirikina ndani yake. Waumini ndo wanaweza wakasema sisi ni wafuasi wa Ibrahim, sisi tunakwenda mwendo wa Ibrahim. Walladhina amanu, yani almu'minuna min ummati Muhammadin, wale waumini katika ummati Muhammad. Allah atujalie na sisi tuwe tunafanana na hao. Fahumul jadiruna bi an yaqulu nahnu ala dini Ibrahim, hawa ndio wanaostahiki kusema sisi tuko kwenye dini ya Ibrahim. La antum ahlul kitabi, sio nyinyi watu wa kitabu. Ibrahim makana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania, Ibrahimu hamuwezi mkamuunganisha na dini ya Uyahudi, hafanani nayo, wala hamuwezi kumuunganisha na dini ya Ukristo, hafanani nayo. Wenye haki ya kusema wanafanana na dini ya Ibrahim ni wale waliomfuata mwenyewe alipokuwa yuhai na waliomfuata baada ya kuondoka kwake na watakaomfuata mtume huyu wa sasa. Waumini hao ndo wana haki ya kusema tuko kwenye dini ya Ibrahim, kwa sababu huyu mtume wetu kausiwa afuate mila ya Ibrahim. Anachokifanya yeye ndicho alichokifanya Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye walii wa waumini, yani hafidhuhum wa nasiruhum. Walii yani waliyul amri, mwenye kuyatawalia mambo ya watu. Hafidhuhum, anawahifadhi, wa nasiruhum, anawanusuru. Kwa hiyo waumini wako under protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma daa alyahud ba'd sahabati, walamma daa alyahudu ba'd sahabati, ila alyahudiya. Mayahudi Madina, Maka walikuwa wanafanya dawa na wao kuwalingania masahaba wafuasi wa Mtume, kwambia huyo jamaa si mtume kweli, mpotoshaji. Kama mnataka uongofu njoni kwenye dini yetu. Tumepita pia katika Suratul Baqara, wanasema haokoki wala hasalimiki mtu ila awe kwenye Uyahudi au Ukristo. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, kama mnahitaji hidaya, uongofu wa kweli, kuweni Mayahudi au Wakristo. Sio kwamba ukienda upande mmoja katika huo utakuwa washakubaliana. Wao wenyewe hawakubaliani, lakini Mayahudi wanawalingania watu kuwaambia, kama mnataka uongofu, acheni dini yenu, kuweni Wayahudi, kuweni na mila ya Uyahudi. Na Wakristo wanafanya kazi hiyo hiyo, wanawalingania Waislamu kuambia huko hamna kitu, acheni Uislamu, njoni kwenye Ukristo, mpokeeni Bwana mtaokoka. Mechi. Kwa hiyo Wayahudi waliwalingania masahaba wa Mtume, wakamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kuwaaminisha wafuasi wa Mtume kwamba walichokishika si kitu sahihi. Kama wanataka kitu sahihi, uongofu wa kweli, washikamane na Uyahudi. Uyahudi ndo dini wao. Wayahudi ndio wateule wa Allah hapa duniani. Hakuna mwingine atakayepata nafasi bora kama hayuko kwenye mila yao au dini yao. Kwa hiyo walamma daa alyahudu ba'dha sahabati ila alyahudiya, Mayahudi walipowalingania baadhi ya masahaba wa Mtume ili waingie kwenye mila yao na dini yao ya Uyahudi, nazala qauluhu ta'ala, ndipo ilipoteremka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia hao waumini. Maana kuna watu wataalamu wa kusema, werevu wa kujenga hoja, ukawa mpumbavu mpumbavu huko kwenye dini bila ya elimu, hoja huna, watakuchukua watu wataalamu kwenye mambo yao. Kwa hiyo ili kuzuia, kuweka kinga wale ambao tayari Allah keshawaonyesha mwanga kwenye Uislamu wasije wakaondoka, akawapa angalizo. Ikashuka aya, wadda taifatun min ahli alkitabi, kuweni na tahadhari nyinyi Waislamu. Waddat, wanatamani. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu. Kwa hiyo wanapenda, wanadhamira nyoyoni mwao, taifatun min ahli alkitabi, kundi kubwa la watu wa kitabu, watu wa pande zote mbili, Mayahudi na Wakristo, wanatamani tena wanafanya juhudi ya kutosha, lau yudhillunakum, lau ikimkinika au ikiwezekana wakupotezeni. Si kwa sababu kuna faida itapatikana, ni ile hasada min indi anfusihim, hasadi tu. Sisi tulikuwa tuko huko kwenye haki, lakini tumeiharibu au wameiharibu wazazi wetu. Haki imekuja, lakini huyu aliyeletewa aliokuja nayo hatumkubali, tumemkataa. Sasa tuwaachie watu hivi hivi waende kwenye haki, waende peponi, sie twende motoni, watengenekewe, sie tuharibikiwe? Haiwezekani. Kwa hiyo wana kampeni ya kuhakikisha sisi tumeukataa ukweli kwa sababu zetu, lakini hatuko tayari kuwaachia hawa watu waukubali ukweli. Kama kupotea, tutapotea nao pamoja. Ndivyo alivyofanya Ibilisi, kalaaniwa kwa kutoa heshima kwa Adam. Jeuri yake akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ndo umeona umenitendea haki kumtukuza huyu mgeni kaumbwa juzi, ati ni mimi nimpe heshima badala yeye kunipa heshima. Araaitaka, Ibilisi anamwambia Allah, unaona maamuzi yako uliofanya haya, hadha alladhi karramta alayya, kunidhalilisha mimi kwa sababu ya huyu uliyempa heshima juu yangu mimi.
Nitakuthibitishia huyu hana heshima mbele yangu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama tu hapo. Yani lugha inachekesha. Ukiniakhirisha nikabaki kuwa hai hapa duniani mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawapoteza kizazi chake chote, ila qalila, labda wachache utakaowagadi mwenyewe, utakaowalinda mwenyewe, au watanshinda. Lakini hawa uliowafanya bora kuliko mimi, nitakuthibitishia hawa si bora, nitawapelekesha, nitawapoteza. Tenda ya Iblisi ukachukua. Na hawa jamaa ndo labda ndo wafuasi wake, wanakwenda mwendo ule ule. Haki tulipewa, tumeichezea, tumeikataa. Imeletwa, lakini aliyepewa hatukubaliani naye, tunamkataa. Sasa sisi tunaikataa haki, lakini hatuko tayari kuwaona na wengine wanaichukua hii haki, tutawapoteza. Sasa waliyul mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na nyoyo za viumbe wake, wale walionyooka, waliokubali, walioamini kwa hiari yao na ridhaa zao. Wakiona wawasikilize hawa sawa, wakiona wamsikilize Iblisi sawa, wako huru kwa sababu wako kwenye mtihani, na kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Hii ni taarifa tu, angalizo tu. Hawa ndugu zenu kiubinadamu ni binadamu kama nyinyi, lakini wamearidhiwa haki, wameikataa kwa makusudi, na hawako tayari kuwaona na nyinyi mnaishika hiyo haki. Iacheni nyote muende mahala pamoja. Wadda taifatu min ahli lkitabi, linatamani kundi kubwa la watu wa kitabu, lau yudillunakum, lau kama inamkinika wakupotezeni na nyinyi. Tamannau idlalakum, wanatamani kukupotezeni, birrujui ila dinihim, ili mtoke kwenye Uislamu murudi kwenye dini zao. Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi tu. Hasadi mnajua ni ile tabia ya mtu kutokupenda maendeleo au mafanikio ya mwenzake. We unalima shambani kwako huko mbali, anapita hasidi wala hakujui, lakini akaona juhudi yako Allah kaibariki, mazao yamekuja vizuri, miti imestawi. Hasidi akafanya vitu vyake vya amina amina, ukaja baada ya wiki mambo mazao yashanyauka. Hata kama hakupata yeye faida, lakini na wewe ukose. Ndo hasadi, na hasidi ndo hufanya hivyo, aharibu tu. Hasa hawataki nyinyi mfanikiwe, kwa sababu wao hayo mafanikio weshayaacha. Fursa ya kuyapata ipo, hawaitaki, lakini na nyinyi hawataki muende kwenye mafanikio hayo. Wanataka wakutoeni kwenye imani ya dhati ya kweli, mwende kwenye dini zao ambazo hazikuridhiwa na Allah. Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi walionayo, hasada min indi anfusihim wa baghya, na kule kujiona wao ni bora kuliko nyinyi au kuliko watu wengine, sisi bora kuliko hawa, kuonyesha kuwa hawa hawana ubora, tutawafanyishia mpaka waondoke kwenye viwango vya ubora. Wama yudhilluna illa anfusihim, juhudi yao hiyo wanafanya, lakini hakuna wanayempoteza zaidi ya kuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe, wanajipoteza wenyewe. La yaudu wabala dhalika, natija ya kitendo chao cha kuwapoteza watu, la yaudu, hakirudi au hairudi, ila alaihim, ila inawarudia wenyewe. Atafanikiwa kumpoteza mtu, na aliyepotezwa ni kwa sababu ya upumbavu wake, kadodeshwa raha za dunia na hivi akasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndugu zetu hawa wameongoka zaidi kuliko hawa waumini. Njia ya waumini mbovu, njia ya hawa ndo iko vizuri. Kwa nini? Ina pesa na wana maisha mazuri. Kwa hiyo anakwenda, nenda, you are free to choose whatever you like, uko huru kuchagua utakacho hapa duniani, sababu ndo uko kwenye mtihani.
Kwa hiyo matokeo ya kuwapoteza watu watayaona wenyewe wapotezaji, na wale waliokubali kupotezwa hawamdhuru Allah chochote. Idh yudhaafu bihi adhabuhum, kitendo chao cha kuwapoteza watu kitakuja kuwapa wao adhabu maradufu, wataongezewa adhabu mara mbili. Wama yashuruna, lakini kwa sasa hawalijui hilo, wanaona kazi wanayofanya nyepesi tu na roho zao zinafurahi kufanya hiyo kazi. Ma yaftanuna lidhalika, kwa sasa akili zao hazina uwezo wa kufahamu hasara watakayoipata baadaye. Kwa sasa akili zao haziwezi kufahamu madhara watakayoyapata baadaye kwa kazi ya kuwafanya watu wasende kwenye haki, wasiishi maisha halali ya dini ya kumwabudu Muumba. Thumma wabakhahumul Qur'anu, alafu Qur'ani ikawabeza watu wao, ikawaumbua na kuwakejeli. Ala fi'lihimul qabihi, kwa sababu ya kitendo chao hiki kibaya. Qur'ani inasema, faqala, imesema Qur'ani, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Yani mna msingi mzuri huko nyuma, mmeletewa mitume, mitume hawa wameteremshiwa vitabu. Kwa nini mpotee? Kwa nini mfanye sivyo? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani vitabu mmeteremshiwa, kwa nini mnakwenda kinyume na maandiko ya vitabu vyenu? Kwa nini mnakwenda kinyume na miongozo ya mitume waliotumwa kwenu? Kwa nini? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani maana yake lima takfuruna alquran almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inakuwaje munaikufuru Qurani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati Muhammad anakubaliana na kilichokuja kwenu? Qurani ya Muhammad inanakili yale yale yaliyomo kwenye Taurati ya Musa na kwenye Injili ya Isa. Qurani ya Muhammad inamsifia sana Musa na kazi yake, na inamsifia sana Isa na kazi yake ya kuwaelekeza watu katika haki. Kwa nini mnapinga kitu ambacho hakipingani na hiyo asili ya dini yenu? Sababu ni nini? Mnafahamu haya masuala? Allah anawauliza watu wa kitabu, viumbe wake mwenyewe, ya ahlal kitabi, yenye watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, Allah kateremsha aya zake, kwa nini mnazikufuru? Na aya za Allah zilizokusudiwa hapa ni Qur'ani anayoisema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lima takfuruna alqur'ana almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa nini munaikufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa antum tashhadun, hali ya kuwa mnashuhudia kuwa anachosema ni kweli, au hizo aya za Qur'ani zinasema kweli, mnashuhudia hilo. Qur'ani haipingani na Taurati hata kwa jambo moja, wala Qur'ani haipingani na Injili hata kwa jambo moja. Qur'ani inamsifia na kumpongeza Musa na kazi yake, na Qur'ani inamsifia na kumpongeza Isa na kazi yake. Nyinyi mnachokipinga kwenye Qur'ani kipi? Kwa nini mnakataa? Wa antum tashhadun, yani wa antum taalamuna annahu haqqun, mnapinga kitu ambacho mna uhakika, mnajua kuwa hichi ni kweli, hii ni haki. Kwa nini mnaikataa haki ambayo iko wazi mbele ya macho yenu? Ya ahlal kitab, bado Qur'ani inawaita, inawasemesha, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, ndo nini? Kwa nini haki iko mbele yenu munaivalisha batili juu yake? Pametumika neno talbisuna, asli ya neno allibas. Libas ni nguo au vazi au sitara, pazia, shuka, chochote kile. Sasa haki ipo, imearidhiwa mbele yao na wanaifahamu, lakini wanajaribu kuifunika guo la batil. Kitu kilichofunikwa au kilichovalishwa nguo si kinakuwa kimejificha kwenye hicho kilichostiri. Sasa watazamaji, waonaji wataona dhahiri ya nje ile iliyofunika, wasikione kilichofunikwa humo ndani. Kwa hiyo juhudi za watu wa kitabu, wanajua ukweli wa dini, misingi ya imani, haki ya ibada, viumbe kumwabudu muumba wao, wanafahamu, na ndivyo vinavyozungumzwa kwenye Qur'ani, lakini wanatengeneza mambo ya propaganda kuwatia watu wasiwasi na hofu mpaka ile haki waichukie, kwa sababu juu yake imevalishwa batili. Watu juu wanaiona hiyo batili, wanaambiwa hii ndo yenyewe. Hawana uwezo na wananyimwa nafasi ya kuangalia kilichovalishwa hicho cha ndani. Yaani Mkristo kwa mfano anavyofundishwa kanisani, anafundishwa hata kule kumuona Muislamu amuogope, anafundishwa hata kusalimiana wasipeane mkono. Umefahamiana? Anafundishwa kumuona Muislamu ni mtu mbaya sana. Sasa hichi ndo cha juu alichopewa, ndani hataki kujituma kuangalia, angalau kufunua akachungulia kuna nini. Ili guo la batili ndo liko juu kapewa, ndo analoona yeye kila wakati, kila sehemu anaona batili. Na si watu wenye kujituma kutafiti, kuangalia ndani chini ya pazia kuna nini. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hiyo kazi, waliowapata wanawalinda wasije wakatoka, na wanafanya juhudi hao walioko huku ambao hawajawapata wawatoe wawaingize huku. Ndo kazi ya watu wa kitabu. Kwa hiyo wanaulizwa, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, imeletwa haki inaonekanwa kila mwenye macho yake anaiona, lakini kwa nini mnafanya juhudi ya kuivalisha batili ili batili ndo ikae juu ionekanwe batili, hiyo haki isionekanwe isijulikanwe? Kwa nini mnajituma kufanya kazi mbaya kama hii? Yani lima tukhalituna baina alhaqi walbatil, kwa nini mnachanganya baina ya haki na batil, halafu ile batil ndo ikae juu, haki ikae ndani? Biilqai shubahi watahrifa watabdila, kwenye haki aliyoileta Allah nyinyi mnatengeneza shubahi. Shubahi ni mambo ya kuwachanganya watu, wakienda straight forward wakaona ile ni haki wataikubali, lakini panatengenezwa taratibu za kuwachanganya akili zao mpaka wawe na mashaka ya hiyo haki hapo. Haki ipo mbele yao inaaridhiwa, lakini wana mashaka nayo kwa sababu ya vitimbi vya watu tu. Kwa hiyo kwenye haki watu wanatupa mambo ya shubha, wanatupa mambo ya taharifu. Taharifu ni kufanya correction kwenye vitabu vya Allah. Aya ipo, watu wanaifanya, wanaisarifu, wanaiandika kivingine, ilete maana nyingine, ili msomaji au atakayesimuliwa afahamu hiyo maana walioikusudia wao, sio iliyokusudiwa na mwenye kitabu. Yote haya mambo wanafanya watu wa kitabu. Hata vitabu vyao chapa tofauti tofauti za miaka tofauti tofauti zinatofautiana. Ni mikono ya wanadamu imefanya kazi hiyo. Muumba anawauliza, kwa nini mnafanya hivi? Haki ipo, nyinyi mnaivisha batili juu yake. Wataktumuna alhaqa, ukweli munauficha, munaificha haki. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua, yani mnafanya kazi mnayoifahamu. Kwa nini mnauficha ukweli na huku mkijua kwamba ukweli ni huu, lakini tunataka watu tuwaaminishe tofauti, wasifahamu ukweli, wafahamu hichi tunachotaka sisi. Kwa nini mnajituma kufanya kazi mbaya kama hiyo?
Yani taktumuna ma fi kutubikum, nyinyi mnayaficha maagizo yaliyomo kwenye vitabu vyenu, kwenye hiyo Taurati na kwenye Injili. Wamefanya masahihisho min sifati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwenye vitabu vyenu humo mumeteremshwa aya zenye kutaja sifa za Muhammad kabla hajaja. Sasa kaja Muhammad mwenyewe, mmemfahamu, mkasema kwa huyu hatukubaliani naye. Sasa mnaingia kwenye vitabu kufuta zile sifa ambazo zinamuelezea ili watu wenu wasimfahamu, wasimtambue kuwa ndo huyu. Kwa nini mnafanya hivyo? Taktumuna ma fi kutubikum min sifati Muhammadin, munayaficha maandiko yaliyomo kwenye vitabu vyenu katika sifa za Muhammad. Wa antum taalamuna dhalika, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba hichi kitabu ni cha Mola wenu, maagizo haya kaleta yeye, kwa kutokuridhika kwenu tu mnafanya vitu tofauti. Thumma haka taala, halafu Allah akasimulia, Allah mtukufu akasimulia nauan akhar, kasimulia namna nyingine, min makrihim wa khubthihim, katusimulia sisi namna nyingine ya njama na vitimbi na ukhabithi wanaofanya watu wa kitabu kwenye mtiririko wa aya. Wa huwa, na namna yenyewe ni hii, an yadhharu lislama fi awali nahari thumma yartaddu anhu fi akhirihi, wafanye utaratibu, mpango mkakati ya kudhihirisha Uislamu asubuhi, lakini jioni waukatae. Ni katika aina za propaganda, maana wimbi la watu kukubali haki liko kubwa. Wao wakafanya mbinu ya kuwadhibiti wafuasi wao wasitoke kwenye dini. Kwa hiyo wabloki ule ukweli watu wao wasiufahamu, wakawapa mbinu ya kufanya. Mbinu yenyewe an yadhharu lislama fi awali nahari, mwanzo wakubali Uislamu, thumma yartaddu anhu fi akhirihi, halafu baadaye waje wartadi waukatae, wa reject ule ukweli ambao mwanzo waliukubali. Kwa nini wanafanya hivi? Liyushakiku nnasa, ili wawape watu mashaka, fi dini lislami, kwenye dini ya Uislamu. Faqala, Allah akasema kutusimulia mbinu hiyo, waqala taifatun min ahli lkitabi, wamesema kundi la watu wa kitabu, na sio wapumbavu, ni wale wanawachuoni wao, kwa lugha yetu sisi wale mashehe wao wale, umefahamiana eh? Ndo wanaokaa wakapanga wakabuni, tufanye hivi tufanye hivi. Waqala taifatun min ahli lkitabi, wamesema kundi la watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, yani kwenye nyumba zao za ibada huko mahekaluni wanasomeshwa waumini wa Kiyahudi, kwambia kwa sasa tuna mpango huu tunataka mufanyie kazi. Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, jidaini. Yani wanatakiwa wa pretend, wasiamini moja kwa moja, jidaini kuamini zile aya wanazoteremshiwa Waislamu mwanzo. Awalu nahari ni asubuhi, mwanzo wa siku. Mwisho wa siku zikataeni. Qala Ibn Kathiri, Sheikh Ibn Kathiri anasema kutupa sisi faida, wa hadhihi makidatun araduha, hii ni njama au kitimbi wamefanya, walikusudia kwa kitimbi hichi, liyalbisu ala duafai minan nasi amra dinihim, walitaka wale watu dhaifu dhaifu waliokuwa uwezo wao wa elimu ni mdogo wawachanganye. Yani Mtume alipokuja kwanza, alipoanza tu kuhubiri kapingwa sana na watu wake mwenyewe Makureishi, lakini kadiri alivyofanya juhudi, wenye akili walikuwa wanamfahamu.
Wakada tofauti waliokuwa wako madarakani kama kina Umar ibn al-Khattabi, waliokuwa na uwezo mzuri wa kifedha kama kina Abubakari, waliokuwa ni majamadari wazuri katika mapigano, walimkubali walipoona ukweli. Akili ikishakuwa salama hupelekeshwi na mtu. Lakini walikuwa wengi wanaingia kwenye dini watu dhaifu, wanyonge, elimu hawana, kama wanavyosifiwa watu wa Maka, ummiyun, elimu hawana. Sasa ukimkuta mtu mjinga kashika jambo, elimu hana, akakutana na mwenye elimu yake, japo elimu ya batili mbovu, atampelekesha tu, atamchanganya. Unajua kuna mtu karitadishwa hapa hapa Tanzania, ni Muislamu wa kuzaliwa, lakini karitadishwa akaingia kwenye Ukristo kwa sababu tu ya mijadala hii ya dini tofauti. Akutana na mjanja msomi, watu wa dibeti wanajua kujenga hoja, akaambia we Muislamu? Ndiyo Muislamu. Una hoja gani ya kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini ya haki? Ah, sina. Hana hoja ya kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini ya haki, lakini yeye Muislamu. Sasa we unamfuata nani? Mimi nafuata maagizo ya Allah. Nikikupa agizo la Allah we utalitekeleza? Ndiyo, nitalitekeleza. Unaahidi? Naahidi. Sasa agizo la Allah amesema fawailu lilmusallina. We unajua kusoma Kiswahili? Najua. Akapewa msahafu Abdallah Saleh Farsy. Hii ni aya ya Qur'ani, aya nzima hiyo. Unaikubali hii aya? Huikubali? Aya naikubali. Hasoma tafsiri yake, asema adhabu kali ni kwa wenye kuswali. Mbona kwa wewe, kwa nini wewe unaswali? Wewe ushaambiwa adhabu kali kwa wenye kuswali, alafu wewe unaswali swali, Mungu wako hataki uswali. Akaona kweli, lakini hii aya imetimia, fawailu lilmusallina, ikawa ndo sababu ya kurtadi. Kumbe ninafanya makosa, hili jambo limekatazwa, mimi ndo nafanya. Kwa hiyo kuna watu wapumbavu kama hao, ana uwezo wa kuthibiti kusimama kwenye watu wenye vipawa vya kufanya mijadala, kujenga hoja. Kwa hiyo walikuwemo Waislamu ambao wao ni watu wa kufuata mkumbo, wakisikia mjadala wapi kumeshabikiwa zaidi, na wao wanakwenda kwenye wengi. Bila shaka hawa ndo walioshinda. Sasa wakabuni mbinu hii Mayahudi. Sikilizeni nyinyi, hawa Waislamu wanasikiliza kila kinachosemwa na Muhammad, lakini wanajua kwamba dini ni dini yetu, ndio dini kongwe. Sisi ndo watu wenye dini zamani, tumepewa mitume na tumepewa vitabu. Waarabu wote wanajua hivyo. Sisi tunataka tuwachanganye, huyu siye mtume, ndiye kaahidiwa kuja mtume, lakini huyu siye, huyu jamaa mjanja tu, mtume mwenyewe hajaja, atakuja, lakini huyu siye. Sasa nyinyi ikisomwa aya mpya, jidaini kuikubali asubuhi. Wao wakisomewa wataikubali na nyinyi ikubalini, lakini jioni tangazeni kuikataa, mseme tulikuwa hatujazingatia vizuri, kumbe sio kweli, kile kitu hakikubaliani na maandiko, iko tofauti. Wale waliokuwa wengi mbumbumbu, mtakuwa mshawachanganya akili. Wasema lakini jambo likitiwa comment na hawa watu wa kitabu, hawa ni watu wenye dini zamani, siku nyingi wao wanao mtume, wanavyo vitabu, kwa bila shaka hawa wanasema kweli, watawapata wale watu. Hiyo ndo mbinu ilitumika pia maeneo ya Madina, watu wafanyiwe hivyo. Kwa hiyo kwenye nyumba za ibada za Wayahudi wanawafundisha watu wao mle, hebu tumieni mbinu hii ili muwatoe, muwape mashaka kwenye imani yao hawa Waislamu, waachane na hiyo dini. Lengo ni kumpunguzia wafuasi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumchafua kwa watu waonekane ni muongo, ni nabii wa uongo, siye aliyetumwa, siye aliyetabiriwa. Ndo wakaja na huu mpango. Allah nao akashusha aya kuwafahamisha kilichopo Waislamu wachukue tahadhari. Wa huwa mpango huu wa Wayahudi, annahum tashawaru bainahum, Walishauriana baina yao, wana vikao, wanakaa, wanazingatia wimbi la kukua kwa Uislamu na nguvu anayoipata Muhammad ambaye wanapingana naye ni adui yao, watamchallenge vipi? Kwa hiyo walikaa wakashauriana, walikaa kikao cha shura, an yadhharu al-imana awwalu nahari, maazimio ya mashauriano yao waukubali Uislamu mwanzo, mwanzo wajidai kuukubali Uislamu, wayusallu ma'al muslimina, waingie misikitini wasali pamoja na Waislamu. Waislamu watashangilia, jamaa wameslimu, Allahu akbar, washaiona haki, tumepata ndugu zetu wapya. Fa idha jaa akhiru nahari, mwisho wa siku ukija, irtaddu, waritadi, wachomoke, watoke msikitini. Kitendo kile kitawapa maswali mengi watu ya kujiuliza, mbona walikuja halafu wametoka? Mwisho wa siku wartadi, warudi ila dinihim, kwenye dini yao. Liyaqula aljahalata minan nasi, watakapofanya hivyo patapatikana wale watu wajinga kusema, wale wasio na elimu watasema, innama raddahum ila dinihim itla'uhum ala naqisatin, hawa jamaa wamerudi kwenye dini yao kwa sababu walipokuja huku wameona mapungufu, wameona mambo sio sawa, wale watu sio wapumbavu. Kwa hiyo watataka na wao wajisogeze kwa wale wakawaulize sababu, kulikoni huko, watakwenda kupewa sababu ndizo na sizo, ili wachanganyikiwe, waachane na Uislamu na wao waseme kumbe tunaburuzwa tu, si dini ya kweli, ni mambo ya propaganda. Watakapofanya kitendo hicho, wenyewe walivyojadili wakafikia maamuzi hayo, wakasema tukiingia asubuhi, jioni tukitoka, mwanzo wa siku tukikubali dini yao, mwisho wa siku tukaachana na dini yao. Liyaqula aljahalata minan nasi, tukifanya kitendo hicho watasema watu wajinga, innama raddahum ila dinihim itla'uhum ala naqisatin wa aibin fi dini lislam, si chinginecho kilichowarejesha wale kwenye dini yao ni kwamba walipoingia huku wameona mapungufu na makosa na aibu kwenye Uislamu. Kwa hiyo makosa, aibu walizoona ndizo zilizowakimbiza wakarudi kwenye dini yao. Kwa hiyo na wao watapata mashaka, watadadisi, watauliza, watawafata marafiki zao, watakuwa na muda mzuri wa kuwapa hoja za batil wawakufurishe. Mmefahamu hiyo huo mpango wao eh? Waqala taifatu min ahli alkitabi, wamesema kundi kubwa la watu wa kitabu kuwaambia wafuasi wao, na kundi hili ni la wasomi, nimesema viongozi wao wanakaa wakafikiri, wakapanga, halafu wanaifanyia kazi mipango yao. Wanawaambia waumini wafuasi wao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, hebu jidaini kuamini na nyinyi wanachoteremshiwa waumini wafuasi wa Muhammad, wajha nahari, mwanzo wa siku, mwanzo ingieni, wapeni support, onyesheni mnakubaliana nao. Wakfuru akhirahu, lakini baadaye mje mulikufuru lile mlilolikubali mwanzo, mtoke. Hawa wajinga watachanganyikiwa, lazima watakuja kutaka kujua sababu, utawapata. Yani wakfuru bilislami akhira nahari, mwanzo wa mchana kubalini Uislamu, mwisho wa mchana ukataeni Uislamu. Yani jidaini kuingia alafu baadaye mtoke. Si lazima iwe siku hiyo hiyo kwamba leo umeingia asubuhi jioni utoke, lakini ni kama vile tunavyozoea kusema kwenye Kiswahili, mwisho wa siku, mwisho wa siku, lakini si mwisho wa siku, hatimaye. Yani ingieni alafu mtoke. Mtawachanganya hawa jamaa, watataka kujua sababu. Wakitaka kujua sababu, sababu tunazo sisi, tutawatosheleza, tutawakinaisha kwa hoja. Wataachana na Uislamu, Wakitaka watakuja kwetu, hawataki wataukataa, warudi kwenye dini zao za zamani za kuabudu masanamu. Laallahum yarjiun, labda mkiwafanyia hivyo watarudi, watoke kwenye Uislamu. Laallahum yashukuna fi dinihim, mkiwafanyia mbinu hii watakuwa na mashaka kwenye dini yao, wataitilia shaka, hata na wao watakuwa hawatoiamini vizuri. Farjiuna anhu, wataikataa, wataikataa. Anasema dini yenyewe bwana, basi mimi nitabaki na dini ya wazee. Wazee wangu walikuwa sio wapumbavu. Atakwenda kwa Lata wake, kwa Uza, kwa Manata, kwa nani, roho imemtulia, haingii kwenye pahala kunako mivutano mivutano, mjadala na hivi. Atatafuta pahala atakapofanya jambo habughudhiwi na mtu. Mnaona mipango hiyo, mikakati inavyofanywa. Wakawaambia tena wanawachuoni wafuasi wao, wala tu'minu illa liman tabia dinakum. Ndio ile maana yake nikasema jidaini, sio msilimu msilimu kweli kweli, jidaini mmesilimu mwanzo, muingie kwenye misikiti yao, mujaze, muongeze idadi, safu ziongezeke, alafu mkate pande mtoke. Lakini mkifanya hivyo, chungeni imani yenu hiyo, msije mkaondoka hapa mkenda kule mmeikubali imani yao. Wala tu'minu, viongozi wao wanawaambia wafuasi wao, wala msiamini illa liman tabia dinakum, mumwamini mtu ambaye yuko kwenye dini yenu tu. Sisi tunakutumeni hapa kwa lengo maalum, sio mkasilimu kweli huko. Muamini watu wa dini yenu, muienzi dini yenu, msiisaliti dini yenu. Wala tu'minu illa liman tabia dinakum, msimuamini mtu yoyote ila muamini mtu wa dini yenu tu. Kwa hiyo hapo wanajifagilia viongozi wa dini, waaminiwe wao, wasikilizwe wao. Hiyo kwenda huko wanatumwa tu kazi wafanye kwa lengo maalum, wasije wakabadilika. Hadha min tatimati kalami lyahudi hakahu Allahu anhum, haya ni maneno ya Mayahudi hayo yanayosimuliwa na Allah kwamba wameyasema, walipanga wakasema hivyo. Walmaana, maana ya maneno yao haya ya sasa, wanawaambia hao waumini wao wanaowatoa hekaluni wakawatuma kwenda msikitini, wanawaambia la tusaddiqu, musende huko mkasadiki, wala tudhhiru sirrakum, wala msidhihirishe siri yenu, wasije wakakujueni hawa kama mna mission, mna mpango fulani, mnafanya kazi fulani. Ingieni waone kwamba mmesilimu, lakini nyinyi roho zenu msije mkaziingiza Uislamu. Mnasikia? Tumesikia. Watatmainu li ahadin, wala msitulie kwa mtu mkamshiba, illa idha kana ala dinikum, mtu kutulia kwake mkamshiba mkasikiliza maneno yake ni yule ambaye mtu wa dini yenu tu. Msende kwa watu wanaoitwa wanawachuoni wa dini ya Kiislamu mkazungumza nao mkafanya nao mijadala na nini. Hapana, nyingieni na watu wa kawaida msikitini, alafu baadaye mtoke tu wasikuoneni. Yani wanatumwa kwa watu wasio na uwezo wa kujenga hoja, wasio na maarifa ya elimu, hao ndo wacheze nao. Wasende wakakaa kwa mtu anayejielewa, anayejua kusema, huyo watatahadharishwa naye sana. Qul, Allah akasema kuwaambia, anamtuma mtume wake, qul, sema ewe Muhammad, innal huda huda Allahi, uongofu wa kweli ni ule unaotoka kwa Allah, sio unaotoka vinywani mwa wanawazuoni, sio unaotoka vinywani kwa scholars. Innal huda, hakika ya uongofu wa kweli, kama mtu anataka uongofu, hudallahi ni ule uongofu uliotoka kwa Allah. Kwa hiyo kama wewe unaamini Taurati, soma hizo aya za Taurati alafu zipe haki yake, hizo ndo zinasema kweli. Lakini mtu kitabu anacho, kashika Bible mkononi, anakwenda kwenye nyumba ya ibada kanisani, hajui hata kilichoandikwa humo kwenye Bible. Yeye kashika tu kama show, kama fashion, anaenda nayo. Halafu akifika kule hapewi ya kitabuni, Anapewa yanayotoka kwenye moyo wa kiongozi wa dini. Mipango hii, mikakati, maagizo hayamo kwenye vitabu. Kwa hiyo waambie ewe Muhammad, watu wote wafikishie ujumbe huu, innal huda, uongofu wa kweli, hudallahi, ni ule uongofu uliotoka kwa Allah. Ukisikia kitu kimeandikwa kwenye Taurati, hicho ni cha kweli. Kitu kiko kwenye Injili, ni aya ya Injili, hicho ni kweli. Kitu kiko kwenye Zaburi, hicho Zaburi ni kitabu cha Allah halali kabisa. Kasema Musa, hicho ni kitu maneno ya mtume. Kasema Isa, hayo maneno ya mtume. Kasema Daudi, hayo maneno ya mtume. Na mtume huwa katumwa kama alivyoambiwa mtume wetu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu ni messenger, mtume, messenger of Allah. Kwa hiyo anachokisema kiko katika wahyi aliyopewa, kaagizwa afanye hivyo. Sasa kitu kilicho sawa, uongofu wa sawa sawa, ni lazima uwe umetoka kwa Allah. Kuna hoja aya imesema, hoja kauli ya mtume iko hivi, hiyo ni haki. Sio msikilize mtu hana point kwenye kitabu wala mwongozo wa mtume yoyote. Qul lahum, waambie watu ewe Muhammad. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad. Alhuda, hakika ya uongofu wa sawasawa wa kweli, laisa biaidikum, hauko mikononi mwenu nyinyi kwa nafasi zenu kama ni religious scholars, viongozi wa dini. Uongofu hamkupewa nyinyi, hauko kwenu. Wa innamal huda hudallahi, uongofu ni ule uongofu wa Allah. Ukiongea jambo sema kwa mujibu wa aya, Allah kasema hivi, kaamrisha hivi, kakataza hivi. Mtume fulani kasema hivi, kaamrisha hili, kakataza hili. Unapowaamrisha watu jambo, na wewe ushaamrishika kwa amri ambayo msingi wake unajulikana, hii ni amri ya Mungu, aya fulani, sura fulani, aya fulani. Huo ndo uongofu wa sawa sawa. Sio kakaa mtu kwenye kiti chake cha kuzunguka anakupa maneno ukasema ni maneno ya baba mtakatifu. Mtakatifu gani? Anakupeleka motoni, na wewe kiulaini unakwenda kama mbwa kwa chatu, unajipeleka huku unasikitika, alikuwa unakwenda. Uongofu wa kweli ni ule unaotoka kwa Allah. Yahdi man yasha, Allah humuongoza atakaye. Yule anayetaka kuongozwa Allah naye ndo huwa anamtaka kumuongoza, anayekataa hamlazimishi. Uongofu wa kweli huko kwa Allah, ni unaotoka kwa Allah. Yahdi man yashau, Allah humuongoza yule anayetaka mwenyewe kuongozwa, ila imani, akampeleka kwenye imani thabit. Wayuthbituhu alaihi, akishampeleka kwenye imani Allah humthibitisha hapo, maana mwenyewe kataka, kafanya asbabu, kaelekea, Allah kamkubalia. Kama hada almu'minin, kama alivyoongoza hawa waumini. Waumini kipindi kile wanaikubali haki kwenye mazingira magumu. Mtu anajua nikijulikana nimesilimu watanitesa, lakini anasilimu, anasema nitastahimili mateso, lakini madamu haki nimeiona mimi siwezi nikaiacha haki. Kwa hiyo yule ndo kataka na Allah kamkubalia. Uongofu unatoka kwa Allah, humpa uongofu wake yule anayeutaka. Anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe. Ukikataa mwenyewe, ukikataa Allah hakulazimishi. Waljumlatu i'tiradhiya, sentensi hii kama imeingia kati baina ya maneno mengine. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu baada dhalika, baada ya sentensi hiyo, al-i'tiradhi baqiyati al-kalam, baada dhalika al-i'tiradhi, baada hiyo jumla au sentensi iliyoingilia kati maneno, Allah akatimiliza maneno ya Wayahudi mengine, maneno mengine walioyasema Wayahudi. Akasema an yu'ta ahadun mithla ma utitum. Chuki yote hii ni kwa sababu Allah kampa mja wake kitu ambacho alikupeni na nyinyi. Yaani utume kwa muda mrefu si ulikuwa unakuja kwa Banu Israili? Vitabu vingi si vimeshushwa kwa Banu Israili? Sasa hatimaye hawakuvitendea haki hivyo vitabu, Hawakuwatendea haki au mitume. Allah kaamua kuuondoa utume kwa Banu Israil, akaupeleka kwa taifa jingine, akampa mtume Mwarabu. Sasa chuki ndo imeanza hapo. Heshima hii tunayo sisi kwa muda mrefu, tumenyang'anywa, wamepewa hawa wajinga ummiyun. Yani sie sasa tukapige magoti kwao, yani wao ndo watuongoze? Hatukubali. Ndo nikasema mfano huu unafanana na ule wa Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, kajiona yeye ndo wa siku nyingi, heshima apewe yeye, sio yeye ndo atoe heshima kwa newcomer, na ndo lilomkasirisha. Umefahamiana? Akasema lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsali min hamain masnun, huwezi kunisujudisha mimi kwa kiumbe ambaye umemuumba kwa tope zilizovunda. Yani mimi nitoe kwake heshima au yeye ndo aniheshimu mimi? Sasa na hawa ndo wamechukia, hawataki kuwa chini ya Waarabu, na ndo kampeni dunia nzima imeenea, watu wanapandikizwa chuki na Waarabu. Kwa hiyo Uarabu ndo kosa? Kama kabila kuwa kabila fulani kosa, watu wawachukie wazungu, wawachukie Wahindi, wawachukie wanani kwa kabila yao? Hapana. Sasa Allah anawaambia yote haya mnayoyafanya nyinyi watu wa kitabu, an yuta ahadun mithla ma utitum, kosa lenyewe ni kupewa mtu mmoja kitu mfano wa mlichopewa nyinyi, ndo mmechukia. An yuta ahadun, yani mnapanga njama, mnafanya vitu vya khiana, udanganyifu, upotoshaji. An yuta ahadun mithla ma utitum, tatizo ni kupewa mmoja mfano wa kitu mlichopewa nyinyi, ndo imekuwa tatizo. Au yuhajukum inda rabbikum, au kuogopea kuja kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Yani Mayahudi walikuwa wanawaambia wafuasi wao, hata kama kinakuja kitu kwenye Qur'ani kinafanana na mlichoshushiwa nyinyi kwenye Taurati, msikiri mbele ya Waislamu kwamba hichi ni sawa na kwetu kipo, msiwaambie habari ya kitabu chenu. Yani wao wameficha kabisa Taurati wasijue Waislamu. Nakumbuka kwenye Suratul Baqara wanaficha kilichomo kwenye Taurati yenu, msiwajulishe hawa jamaa, kwa sababu mkiwajulisha watakuja kujenga hoja hawa mbele ya Allah siku ya Kiyama, sote tutakuwa hatiani. Watajenga hoja waseme tulichoshushiwa sisi kwenye Qur'ani ni kama walichoshushiwa wenzetu kwenye Taurati, kwenye Injili, na tuliposomewa sisi aya fulani na wao walisema aya hiyo na kwao ipo. Wakasema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajukum bihi inda rabbikum, nyinyi mnakwenda kufanya majadiliano na Waislamu, mnawafungulia nyinyi vilivyomo kitabuni mwenu mlicholetewa na Mola wenu, muwape hoja ya kwenda kutoa siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu. Afala taaqilun, hamna akili. Kwa hiyo wao wakubwa wa dini yao wametengeneza mazingira ya kwamba wafuasi wao wanayo sababu. Sisi tulimpinga Muhammad kwa sababu hatukuelewa kama ndio yule uliyemwahidi. Tulimuona huyu muongo tu kwa sababu mjinga, hajui kusoma wala kuandika, na wakati kwenye vitabu vyao na sifa hizo kasifiwa, lakini zimefutwa wao wasizione. Halafu na kilichomo kinachokubaliana na Qur'ani wanaambiwa wasiwafundishe Waislamu kwamba hichi mlichopewa na kwenye Taurati kiko hivi hivi, kwenye Injili kiko hivi hivi, ili wasipate hoja. Tupambane nao hivi hivi kuwapa mushkeli kwamba kitu chenu sicho batili, sio haki. Msiwape vitu wakaweza kufanya ulinganishi kwamba hichi Qur'ani imesema, Taurati imesema na Injili imesema. Sasa ndo Allah anawauliza suala, yote haya mnafanya, an yu'ta ahadun mithla ma utitum, Kwa sababu kuna mtu mmoja akapewa kitu mfano wa mlichopewa nyinyi, ndo mnafanya hasadi. Au yuhajukum inda rabbikum, au ndo mnakwepa asije akapata hoja ya kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Yani huu ujanja ndo mnafikiri utakusaidieni? Yani yakulu lyahudu ba'dhum li ba'dhin, Mayahudi wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao wanawaambia wengine, wakubwa wanawaambia wafuasi wao, la tusaddiqu illa liman tabi'a dinakum, msimsadiki mtu yoyote kwenye maneno anayosema, ila msadikini mtu aliye kwenye dini yenu tu. Msadikini na mmuamini Yahudi mwenzenu, sende kumwamini mtu kwenye maneno anayoyasema. Hata mkiyaona matamu yamenyooka yanakubaliana na kitabu chenu, maadamu anayo maneno hayo mtu mwingine msimkubali. Wadhharu fi man iddaa nubuwata wanzuru fi man iddaa nubuwata, muangalieni huyu jamaa aliyedai utume kuwa kapewa utume. Muangalieni huyu jamaa aliyedai kapewa utume. Fa in kana muttabi'an lidinikum, akiwa anafuata dini yenu, mambo yake kama yenu, fasaddiquhu, msadikini, huyo atakuwa mtume kweli. Wa illa, kama hayuko sawa na nyinyi, fakadhibuhu, mkadhibisheni, mkataeni. Sasa mtume kaja kaambiwa ayadhihirishe yale walioyaficha watu wa kitabu, ayarekebishe yale walioyaharibu wazee wa watu wa kitabu, wana wa Israeli. Lazima watakuja kukuta tofauti. Kwa hiyo waumini wanafundishwa ujanja. Huyo anayedai yeye ni mtume, muangalieni, mpimeni kwenye mambo haya, kama anavyofanya kwenye dini uniformly na mnavyofanya nyinyi, mkubalini mtume kweli. Mkikuta anafanya tofauti, mkataeni, si mtume. Na hawa ni wajinga. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Kwenye watu wa kitabu wako watu wasiokuwa na elimu kwenye dini yao, wana imani hiyo waliolishwa kwenye nyumba za ibada, wanasikiliza na wanaendeshwa sana na maneno ya viongozi wao. Hoja kwenye kitabu cha mwongozo hawana, wanafuata matumaini wanayopewa na wakubwa wao. Kwa hiyo matumaini yenyewe ndo kama haya. Kama anadai yeye ni mtume, mpimeni kwa kipimo hichi, kipimo chenyewe feki. Anapofanya mambo yake ya kiibada kama mnavyofanya nyinyi, mkubalini. Sasa nyinyi mshaharibu, atafanyaje mambo ya uharibifu? Mkimkuta anafanya tofauti, mkataeni. Watu ndio washapewa muongozo hapo. Kwa hiyo wakija wakikuta tofauti, wanasema sie maneno na maagizo ufundi waliopewa si halali, si kwa hoja, ni amri tu na miongozo ya wakubwa. Mtazameni, mpimeni huyu anayedai utume. Unzuru fi man iddaa nubuwata, muangalieni vizuri huyu anayedai unabii. Fa in kana muttabi'an lidinikum, akiwa anafuatishia mienendo ya dini yenu, fasaddiquhu, msadikini. Wa illa, kama yuko tofauti, fakadhibuhu, mkadhibisheni. Wala tuqiru wala taarifu li ahadin binubuwati, wala msikubali wala msimtambue yoyote kuwa ni mtume, illa idha kana ala dinikum, labda awe ni mtu kwenye dini yenu. Na ndio maana wanazuka manabii kila siku na wanakubaliwa kwenye dini yenu. Akija mtu akisema yeye nabii, mpeni support, muungeni mkono ndugu yenu huyo. Lakini asipokuwa kwenye dini yenu, kataeni unabii. Khashyatan an yuta ahadun mithla ma utitum, kwa kuchelea asije akapewa mwingine yoyote kitu mfano wa mlichopewa nyinyi. Wa khashyatan an yuhajukum bihi inda rabbikum, na pia kwa kuchelea asije akajenga hoja mbele ya Mola wenu ikawatia nyinyi hatiani. Chukueni tahadhari hizo. Fa idha aqartum binubuwati Muhammadin, nyinyi Mayahudi mkiutambua utume wa Muhammad, walam tadkhulu fi dinihi, halafu msiingie kwenye dini yake. Yani mkisema tumekubali kwa anayoyafanya na muonekano wake, huyu kweli ni mtume, maneno yake yamenyooka, yanakubaliana na Taurati. Mkimtambua tu kuwa ni mtume kweli, halafu msiingie kwenye dini yake, inakula kwenu, mtaingia hatiani. Takunu lahu alhujjatu alaikum yauma alqiyama, mkifanya hivyo tunakukubali wewe ni mtume kweli wa Allah na unachosema ni sahihi, lakini hatukufuati. Hilo ni tatizo mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kwa nini amekuja mtume wa kweli halafu mkampinga? Kumpinga mtume kosa. Kwa hiyo nyinyi mkataeni tu tangu mwanzo, hatukutambui wewe sie. Hapo mtakuwa mna hoja mbele ya Allah, mtakwenda kumwambia Allah, sie hatukumtambua kwa sababu alikuwa hana zile alama, tukamwona ni mtume wa uongo, kajitangazia tu mwenyewe utume. Hapo mtakuwa mnayo hoja, mtasalimika kwa mtazamo wao. Wa gharaduhum, lengo la mafundisho haya kuwafundisha wafuasi wao, nafyu nubuwata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuufuta ule utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawaaminishe watu wao kwamba huyu si katika mitume wa Allah. Kwa hiyo wasimtambue kabisa kama yeye ni miongoni mwa mitume waliotumwa. Qul, sema ewe Muhammad, innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha, hakika fadhila anamiliki Allah mwenyewe. Allah ndo anayemiliki fadhila, fadhila zake humpa amtakaye. Amewachagua katika waliopita mitume wa kabila yenu Banu Israil kwa sababu ya fadhila zake kawapa, na sasa akamchagua huyu kampa. Nyinyi hata mkipinga ndo keshapewa. Qul, sema ewe Muhammad, innal fadla, hakika ya fadhila, biyadillahi, anazimiliki Allah, yutihi man yasha, Allah humpa fadhila zake anayemtaka. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, amru nubuwati laisa ilaikum, hili suala la utume haliko kwenye mikono yenu, wanawachuoni wa dini ya Kiyahudi, hamlimiliki nyie. Wa innama huwa biyadillahi, hili jambo linamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walfadlu lkhairu kulli, na fadhila, walfadlu walkhairu kulli, na fadhila na kheri yote, biyadillahi, anayo Allah, kaimiliki Allah. Yuutihi man yashau, Allah humpa fadhila zake anayemtaka. Wallahu wasiun alim, na Allah ni mkunjufu, yani kamiliki kila kitu, halafu ni mwenye elimu, anajua kila kitu, anafanya mambo yake kwa taaluma. Kathiru latai, Allah anatoa sana kwa fadhila zake, humpa anachotaka mja wake anayemtaka. Wasiul inami, ni mwenye neema sana, anawaneemesha viumbe wake anavyotaka. Ya'lamu man huwa ahlul lahu, lakini anapofanya uteuzi wake Allah wa kutoa hizo fadhila, huwa anajua ni nani anastahiki neema hii kwa wakati huu. Ndio ikaja hiyo alim dhul fadli alazim, alafu hapa imekuja wallahu wasiun alim. Wasiun bimaana anavyo sana, anamiliki kila kitu, ana ukunjufu wa kipato. Alim, halafu ana elimu, anajua anachokifanya. Sasa hivi nataka nimchague huyu ndo awe mtume, anafanya mwenyewe Allah maamuzi yake, si lazima nyie muwe radhi au hamko radhi, ndo keshampa huyu hata mkimchukia. Yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah humpa specialization ya rehema zake anayemtaka. Huamua rehema zangu ninaziweka hapa, huyu mja wangu ninamrehemu. Yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah humpa rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yani yakhtasu binubuwati man yasha au man shaa, Allah humpa utume anayetaka yeye, sio lazima muridhike nyinyi, keshataka kampa huyu. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yani fadluhu wasiun azimun, Fadhila zake Allah ni pana na kubwa. La yuhaddu wala yumna, haziwekewi mipaka kwamba nyinyi mmegoma, huyu hatumtaki asipewe. Allah ndo keshaamua kampa. La yumna, hazuiliwi. Hamwezi kumwambia ondoa hapo, peleka hapa. Allah mwenyewe kwa elimu yake kaamua apeleke hapo na afanye hivyo. Kwa hiyo mkipenda sawa, msipopenda sawa, Allah keshaamua. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah hahojiwi kutokana na anayoyafanya, watu ndo watahojiwa kutokana na wanayoyafanya. Hamwezi kumhoji kwa nini ukampa huyu na hili jambo ni letu kwa muda mrefu, kwa nini ukatuondoshea? Nyinyi ndo mtahojiwa, lakini Allah hakuna wa kwenda kumhoji. Kwa leo inshallah tufikie hapo, labda turudie haraka haraka tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna aula nnasi bi Ibrahima, watu wano haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata wakati wa uhai wake, wa hadha nabiyu, na wale wanaomfuata mtume huyu. Watu bora kujinasibisha na dini ya Ibrahim ni wale waliomfuata wakati wa zama zake na wale wanaomfuata mtume huyu, walladhina amanu, na waumini. Au inna aula nasi bi Ibrahim, watu bora kujinasibisha na dini ya Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Ibrahim wakati wake na hata baada ya kuondoka, kabla ya kuja mtume mwingine, wale wote walikuwa na dini ya Ibrahim. Wa hadha nabiyu, na mtume huyu mwenyewe ana haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim, huyu Muhammad yani. Walladhina amanu, na walioamini kumfuata huyu Muhammad wana haki ya kusema wana dini ya Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye kiongozi msimamiaji wa waumini. Wadda taifatu min ahli alkitabi, wanatamani walio wengi katika watu wa kitabu, lau yudillunakum, lau ikiwezekana wakupotezeni, msiishi kwenye Uislamu na msife nao Uislamu, wanatamani hivyo. Wama yudilluna illa anfusahum, lakini hata wakifanya hivyo hawampotezi yoyote isipokuwa wanajipoteza wenyewe. Wama yashurun, lakini hawalijui kwa sasa hilo, wanajipoteza wenyewe. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazikufuru aya za Allah? Wa antum tashhadun, aliyekuwa mnajua kuwa ni aya halali, kwa nini mnazikataa, mnazipinga? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, kwa nini mnachanganya haki na batili? Batili mkaificha mkadhihirisha haki mkaificha kwa kudhihirisha batili juu yake. Wataktumuna alhaqa wa antum taalamun, haki mnaificha huku mnajua kwamba tunachokificha ndo kitu sahihi, tunachokitangaza ni kitu feki. Kwa nini mnafanya hivi? Waqala taifatu min ahli alkitabi, wamesema watu wengi, kundi la watu wa kitabu limesema kuwaambia wafuasi wao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini maagizo wanayoteremshiwa waumini wafuasi wa Muhammad, awwalu nahari, mwanzo wa siku, mwanzo wa mchana, wakfuru akhirahu, alafu mje mkufuru baadaye mwisho wake, laallahum yarjiun, huenda mkifanya hivyo mtawachanganya hawa waikatae hiyo dini, waachane nayo. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, lakini msimuamini yoyote ila awe ni mfuasi wa dini yenu. Qul, sema ewe Muhammad, innal huda huda Allahi, uongofu wa kweli ni ule wa Allah. Mwenye akili hutafuta Allah anataka nini kwangu, kasema nini, akashika. Mnafanya njama zote hizi, an yuta ahadun mithla ma utitum, sababu ni kwamba kuna mtu kapewa kitu mfano wa mlichopewa nyinyi. Wivu, choyo, hasadi au nini hichi? Kapewa mmoja katika viumbe wa Allah kitu wa mfano wa mlichopewa nyinyi, kwa sababu Banu Israili wamepewa mitume wengi, wameletewa vitabu vingi.
Sasa kuondoka heshima ya unabii kwao ikenda kwenye taifa jingine, ndo njama zote hizi ndo kwa sababu hiyo. Au yuhajukum inda rabbikum, au mnatengeneza kitu cha kujikinga asije akajenga hoja huyu mbele ya Mola wenu kwamba kaja akakufikishieni ujumbe mkaufahamu, alafu mkampinga. Mnakwepa hoja, msije mkaambiwa mmempinga mtume halali aliyetumwa na Mola wenu. Qul, sema ewe mtume uambie, innal fadla biyadillahi, fadhila anazimiliki Allah mwenyewe. Allah ndo anaimiliki fadhila. Fadla yutihi man yasha, humpa anayemtaka. Fadhila ya hapa ni ile heshima anayopewa mtu ya utukufu wa uongozi kwenye jamii, utume. Maamuzi ya nani awe mtume, haya ya Allah. Hateui mtume kiumbe, japokuwa wako viumbe wanaojitangaza wenyewe kuwa mitume, lakini ni wanajitafutia laana tu kwa Allah. Mtume huletewa ujumbe kutoka mbinguni, akapewa taarifa na akashushiwa majukumu ya kufanya kazi. Sio akae tu mwenyewe nyumbani kwake ajitangaze mie mtume. Mtume wa nani? Kakutuma nani? Wallahu wasi'un alim, Allah ni mwenye ukunjufu wa kipato na anafanya maamuzi yake kwa ilmu, kwa ujuzi. Yakhtasu birahmatihi man yasha, rehema zake Allah humpa anayemtaka, utume humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Anatoa nafasi, anateua viongozi kwa maamuzi yake mwenyewe, hafundishwi na mtu. Na anapofanya maamuzi yake hatazami labda mtakera waja wangu fulani watapinga, hawatofurahi. Wewe hata usipofurahi shauri yako, lakini Allah keshafanya maamuzi yake na hayo hayatofanyiwa tofauti. Ndio hivyo hivyo yalivyo. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali kidogo,
Haya bwana,
alhamdulillah, darasa nzuri, tumeelewa. Kitu nje ya darasa sasa hivi nilitaka kufahamu kuna aina ngapi za maulamaa na ni nani hao, na katika maisha yetu ya sasa hivi kuna watu wenye hadhi na sifa hizo.
suala tata umeniuliza, lakini kuna mwanawachuoni mmoja akasema wanawachuoni maulama wako aina tatu. Kasema kuna ulamaul milla, ulamaud daula na ulamaul umma. Aina tatu kataja. Unawaandika? Haya. Ulamaul milla ni wanawachuoni wanaokwenda moja kwa moja kufundisha hiyo dini yenyewe. Almilla ni dini, kwa hiyo wanafundisha almillatul hanifia, millatu tauhidi. Hawa ndo wanafanya vile anavyotaka Allah, la yakhafuna laumata laimi, yanawakuta ya kuwakuta, lakini hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Maana hata mitume hawakufanya hiyo kazi kwa raha, walikuwa na maadui, kwa sababu si kazi ambayo inaridhiwa na watu wote. Kwa hiyo kuna wanawachuoni kweli wanamuogopa Allah, wanaishi maisha ya ile imani yenyewe ya dini. Hao ndo wanaitwa ulamaul milla. Akiamrisha jambo yeye kwanza keshaamrishika kwa hilo kwa ajili ya Allah. Akikataza jambo yeye kakatazika hilo kwa ajili ya Allah. Akihamasisha jambo ni kwamba Allah kahamasisha, akionya jambo ni kwamba Allah kaonya. Huyu kasimama kwenye njia iliyonyooka. Wako wanawachuoni hao, ingawa wanakuwa wachache. Ulamaul umma ni wanawachuoni wa watu. Hawa huwa wanaangalia watu wanataka nini, kwa hiyo wanapenda ridhaa, shangwe, kushabikiwa na watu.
Anafanya jambo ambalo ana hakika kesha stadi, ili nikiliuza kwa watu litakubalika, halina mashaka. Lile ambalo hata kama ni haki ya Allah linatakiwa kwa Allah, kama atahisi hapa halipokelewi, yeye atakuwa ni katika watakaolipinga au watakaolificha. Anatafuta ridhaa za watu. Kwa hiyo akenda mtu kama huyu sehemu, anauliza hapa vipi, watu wanapenda maulidi? Hapa ndo wenyewe watu na maulidi kila mwaka. Basi anasifia maulidi sana, ndo mada zake hapa za kumpenda Bwana Mtume. Akenda hapa bwana wenyewe vikanzu hawasomi dua ya pamoja, basi naye anaswalisha vile wanavyotaka wenyewe watu. Unaona? Mfano kama huo, ni mtu ambaye anapenda kukaa na watu wote bila ya kuwakera. Anapenda kukubalika na watu wote. Huyo anaitwa alimul umma, mwanachuoni wa umma. Na kuna ulamau daula, wanawachuoni wa serikali. Hawa wanajikomba kwa watawala mara nyingi, ndio hata kama wale waliokuwa wanasikilizwa rai zao wakawasaliti na wakawauza mpaka mitume, sababu serikali haipendezwi na hairidhishwi na dawa ya huyu mtume, anatusumbua, mnasemaje? Kwa hiyo anaulizwa wanawachuoni, wanatoa fatwa, fatwa inafanyiwa kazi, wanatumikia dola. Wallahu aalam. Haya, hapo halisemwi lile analolitaka Mungu wala asilolitaka Mungu. Kama dola ina miradi yake ya kumwasi Allah, mwanachuoni huyu kazi yake kutoa fatwa, kubariki, kuunga mkono na kusifia. Umefahamiana? Na kinyume chake pia. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.